Nakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Karibu tena katika mwendelezo huu wa somo ambalo Mungu Roho Mtakatifu ameendelea kutufundisha juu ya kanuni za maisha ya ushindi. Na kanuni ziko nyingi, ila kanuni ambayo tunajifunza wakati huu ni kanuni inayosema tumaini katika Kristo ama tumaini katika Bwana. Na Mungu Roho Mtakatifu amekuwa mwaminifu sana, ametufundisha. Leo hii ni sehemu ya 15, ni sehemu ya 15. Kwa hiyo tumeshajifunza kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 14. Na Mungu amekuwa mwaminifu sana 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 sana, maana tumepokea shuhuda nyingi za namna ambavyo Mungu ameendelea kuwafungua watu wake kwa maarifa haya, akizidi kuwatia nguvu na ujasiri wa kusonga mbele katika yale wanayoyapitia. Na leo ni sehemu ya 15 tukiendelea kujifunza sawa sawa na kusudi la Mungu Roho Mtakatifu. Basi kabla hatujaanza, hebu ngoja tuombe. Bwana Yesu, tunazo sababu zote za kukushukuru kwa upendo wako. Ni upendo wa ajabu sana. Unatupenda upeo Bwana. Hata umetupa neema hii tena siku ya leo kuendelea kujifunza somo hili maalum na muhimu sana katika maisha yetu ya imani, juu ya kukutumaini wewe uliye msaada, kimbilio na tegemeo letu. Ninakusihi Bwana, tunapoenda kujifunza, fungua macho yetu ya ndani na masikio yetu ya ndani, tukapate kuona na kusikia kutoka kwako. Nikienda kinyume na kila makusudi ya adui, yale yanayofuta neno lako katika mioyo yetu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana uliye mwaminifu, wewe unayeturehemu, sema nasi tena, tufundishe, tuwezeshe e Bwana, sawa sawa na kusudi lako. Katika jina lako la takatifu ninaomba nikiamini, amen. Amen. Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii, na nikukumbushe tena, chukua Biblia yako na daftari lako na peni ili uweze kuandika mistari na yale ambayo Mungu ameendelea kutufundisha. Ni muhimu, ni muhimu sana. Na hii kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, mara yako ya kwanza kufuatilia somo hili, nikutie moyo tu, hebu rudi, fuatilia kuanzia sehemu ya kwanza. Ni safari ndefu kidogo, lakini yako mambo mengi mazuri ambayo Mungu Roho Mtakatifu atakufundisha. Sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 14. Na leo hii ni sehemu yetu ya 15 ya somo hili muhimu sana ambalo tunajifunza juu ya kumtumaini Bwana, yani tumaini katika Kristo kama kanuni mojawapo ya maisha ya ushindi. Na kama umefuatilia sehemu ya 14, tumeanza kujifunza sababu ama vitu ambavyo vinatufanya tuseme kwamba kumtumaini Bwana ni kanuni mojawapo ya maisha ya ushindi. Na ni muhimu sana mtu wa Mungu kuelewa hili, kwa maana wako watu wengi sana, watu wengi sana ambao wanakata tamaa, wanakata tamaa kwa sababu wameaminishwa kuwa hawastahili kupita wanakopita, ama wakati mwingine wanadhani kuwa kwa sababu tu wanamwamini Mungu hawawezi kupita kwenye yale wanayoyapitia. Na wakati mwingine inawezekana ni aina ya mafundisho ambayo mtu amefundishwa, inawezekana ni aina ya vitu ambavyo huyu mtu ameelezewa. Sasa anapopita katika wakati mgumu, ama anapopita kwenye changamoto ama kwenye shida fulani, anaona kwamba hana sababu ya kupita hapo anapopita, na anapoomba anaona kama vile Mungu anachelewa kujibu, na anakata tamaa na anarudi nyuma. Anasahau kuwa ziko kanuni ambazo Mungu ameziweka kwa ajili ya watoto wake, ili wanapopita katika magumu, wanapopita katika mambo mbalimbali, kwa sababu Biblia iko wazi, ulimwengu huu sio mahali petu, ulimwengu huu sio kwetu. Kwa hiyo tunapita katika ulimwengu huu uliojaa dhiki na shida na taabu. Kwa hiyo ni lazima ujue namna ya kutumaini, ujue namna ya kusimama. Ndio maana sasa tumeanza kujifunza sababu zinazotufundisha kwamba ni kwa nini tunasema kumtumaini Bwana ni kanuni ya maisha ya ushindi, kwa sababu unapotumaini Upo ushindi. Unapotumaini kuna mambo ambayo Mungu Roho Mtakatifu, ambayo Mungu aliyetufia msalabani, ambaye Mungu aliyetuumba anayafanya katika maisha yetu ili tuweze kushinda. Na katika sehemu ya 14 tuliangalia mambo mawili muhimu. Tukasema jambo la kwanza, unapomtumaini Mungu anakutia nguvu mpya, ama anakupa nguvu mpya ya kukuwezesha kusonga mbele. Kwa nini tunasema nguvu mpya? Ni kwa sababu upo kwenye changamoto, kuna mahali unapita, unapambana, unajaribu kusonga mbele, lakini unajiona kama vile huna uwezo wa kusonga mbele, unajiona kama vile huwezi tena kuendelea kusimama. Sasa unapomtumaini Mungu, Mungu anakupa nguvu mpya, anakuwezesha kusonga mbele. Ndio maana tulipoangalia katika ile Zaburi 42 mstari wa 11 na ule mstari wa 40, Zaburi 43 mstari wa 5, tuliona pale Daudi alifika mahali ambako alishakata tamaa. Ndio maana anasema amezimia ndani ya moyo wake. Ndio maana anasema nafsi yake imeinama, kwa sababu alifika mahali amekata tamaa. Lakini alipoiambia nafsi yake mtumaini Mungu, alijua kuna nguvu mpya ya kukuwezesha kusonga mbele. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza ama faida ya kwanza. Ya kwanza si kwa umuhimu, ila ni kwa mtiririko wa namna Mungu Roho Mtakatifu anavyotufundisha. Alafu tukaangalia ya pili ambayo pia ni muhimu sana, tukasema unapomtumaini Mungu anakuimarisha. Na kama unanifuatilia vizuri utaelewa ni kwamba hizi sababu zinazungumza na wale ambao wako kwenye uhitaji, wanapita mahali fulani, alafu wanamtumaini Mungu. Wakiwa katika hali hiyo ya uhitaji, wakiwa wanamtumaini Mungu, Mungu anafanya kitu cha ziada. Na kama unakumbuka tukasema Mungu anawatia nguvu mpya, lakini pia Mungu anawaimarisha wale wanaomtumaini. Na tuliangalia Zaburi ya 125 mstari wa kwanza, ambako neno la Mungu lilituambia wazi kabisa, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Wale wanaomtumaini Mungu ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika. Hajasema hautatikiswa, amesema hautatikisika, wakaa milele. Kwa hiyo unapomtumaini Mungu unafananishwa na mlima ambao ni imara, zikipita kila aina ya ghasia, kimbunga, uwe ni upepo mkali, chochote kinachopita kinapiga kwenye ule mlima. Ni kweli umetikiswa, lakini huo mlima hautatikisika kwa sababu umefanywa imara. Na ndivyo Mungu anavyofanya kwa wale wamtumainio. Sasa ngoja nikusaidie kitu hapa muhimu sana, mtu wa Mungu, naomba unisikilize kwa makini sana. Hebu fungua neno la Mungu Luka 6 mstari wa 48, ili Roho Mtakatifu akuonyeshe kitu kingine muhimu sana sana, hasa katika maisha yetu ya imani. Luka 6 mstari wa 48, neno la Mungu linasema hivi: mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi wake juu ya mwamba. Huu mstari unazungumzia juu ya watu wanaomwamini, juu ya watu wanaomtumaini na kumtegemea Mungu na kumtegemea Bwana Yesu. Na hapa mfano huu unatusaidia kutuonyesha kitu muhimu sana. Angalia anachokisema. Anasema mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi wake juu ya mwamba. Sasa angalia anachokisema. Anasema na kulipokuja gharika, mto ulishuka juu ya ile nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa kwa kuwa imejengwa vizuri. Ngoja nirudie. Anasema kulipokuja gharika na mto ulishuka nyumba ile kwa nguvu, uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa kwa kuwa imejengwa vizuri. Naomba unisikilize kwa makini sana, mtu wa Mungu. Ukiangalia huu mstari unasema huyu mtu mwenye imani ambaye anafananishwa na anayemtumaini Mungu ni sawa na yule ambaye amejenga nyumba yake chini sana kwenye msingi uliowekwa kwenye mwamba. Alafu akasema gharika iliposhuka ama ilipoishukia ile nyumba. Sasa hapo unisikilize vizuri. Hii nyumba imejengwa kwenye msingi imara, lakini haikuiepusha hii nyumba kushukiwa na gharika.
Nielewe vizuri, haikuitenga hii nyumba nje ya gharika. Maana yake ni kwamba ndiyo imejengwa kwenye msingi, lakini vipo vipindi ambavyo hii nyumba imepitia, na kipindi kimojawapo ni gharika. Na hii gharika iliposhuka ikasababisha mto mkubwa sana ukaishukia ile nyumba. Sasa angalia neno la Mungu linavyosema, haikutikisika. Maana yake ni nini? Ni kwamba ndiyo gharika zipo, ndiyo gharika zinashukia nyumba, lakini kwa sababu zimejengwa kwenye msingi ulio imara, yani kwenye mwamba, hii nyumba haikutikisika. Kwa hiyo si kwamba haikutikiswa, ilitikiswa, lakini haikutikisika. Na ndivyo ambavyo wanafananishwa wale wanaomtumaini Mungu, kwamba wamejenga imani yao katika msingi ulio imara wa Mungu. Sasa gharika zinapokuja, inawezekana ikawa ni magonjwa, inawezekana ikawa ni tabu, ni jambo lolote lile ambalo linaleta adha katika maisha yako, linaleta huzuni katika maisha yako, linaleta maumivu katika maisha yako, ni jambo gumu ambalo huliwezi kulibeba. Sikiliza mtu wa Mungu, anasema hivi, kwa sababu umejenga msingi wako katika mwamba, yani katika Mungu, yani katika Bwana Yesu, ulivyojenga msingi wako wa tumaini katika mwamba, hizi gharika zinapokuja ndiyo zitakutikisa, lakini kwa sababu umejenga msingi wako katika Mungu, hautatikisika. Hautatikisika, utabakia kuwa imara na haya yote yatapita. Gharika sio kipindi cha nyakati zote. Gharika ni kipindi cha wakati fulani ambao utapita huo wakati na kitakuja kipindi kizuri cha neema ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yako. Na ndivyo Mungu Roho Mtakatifu anataka usimame ukiendelea kumtumaini mtu wa Mungu. Mungu Roho Mtakatifu akusaidie sana, usikate tamaa, usirudi nyuma. Unayoyapitia ni kama gharika. Kumbuka umejengwa katika msingi ulio imara, hautatikisika. Utabakia kuwa imara. Yatakuja kukutikisa, lakini yatapita, hayatakuondoa katika msingi wa Mungu. Na ndicho Mungu anachotufundisha katika kumtumaini yeye. Sasa hebu andika jambo la tatu. Andika jambo la tatu, mtu wa Mungu. Andika faida ya tatu ama sababu ya tatu ambayo inatufanya tuseme tunapomtumaini Mungu ni lazima tutashinda. Ni lazima tutashinda kwa sababu Mungu anatufanya tuwe imara, lakini pia Mungu anatutia nguvu mpya. Sasa andika jambo la tatu. Jambo la tatu, Mungu anawabariki wamtumainio. Andika jambo la tatu, Mungu anawabariki wamtumainio. Kwa hiyo ile tu unapoamua kumtumaini Mungu, Mungu anakubariki. Andika Yeremia sura ya 17. Yeremia sura ya 17 mstari wa 7 na wa 8. Yeremia 17 mstari wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema hivi, naomba unisikilize kwa makini sana. Linasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Naomba nirudie huu mstari wa 7. Anasema amebarikiwa mtu yule ambaye anamtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Sasa angeishia hapa, usingeweza kuelewa. Anapozungumzia aliyebarikiwa kwa sababu anamtegemea Bwana, maana yake ni kwamba huyu mtu yuko kwenye uhitaji na anategemea Bwana afanye kitu kwenye maisha yake. Inawezekana anapita kwenye jambo fulani gumu sana ambalo anategemea Bwana afanye. Kwa nini? Kwa sababu tulisema kumtumaini Bwana maana yake ni ile hali ya nafsi inayotarajia mema kuhusu mambo yajayo. Kwa hiyo kuna kitu fulani unatarajia kwamba Bwana atakifanya. Sasa anasema hivi, ukiwa katika hali hiyo ya kutumaini na kutarajia kwa Bwana, anasema wewe umebarikiwa, wewe unabarikiwa. Sasa angeishia hapo, usingeweza kumwelewa anamaanisha aina gani ya baraka ambayo mtu wa Mungu anaipata anapomtumaini Bwana. Sasa angalia mstari wa 8. Angalia mstari wa 8. Anasema hivi, maana atakuwa. Kwa hiyo anatufafanulia baraka gani ambazo huyu mtu anazipata.
Anajaribu kutuelezea kwamba kuna kitu gani kinatokea huyu mtu akimtumaini Mungu. Sasa anasema maana atakuwa. Kwa hiyo anajaribu kutupa maana sasa, kutufafanulia. Ona anachokisema. Anasema maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Sikiliza kwa makini. Anasema uenezao mizizi yake karibu na mto, hautaona hofu wakati wa hari ujapo. Maana yake ni ule wakati wa kipupwe, wakati wa joto kali, wakati wa kiangazi kikali. Anasema hautaona hari ikitokea hivyo, hautakuwa na hofu. Alafu angalia, anasema bali jani lake litakuwa bichi. Alafu anasema wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda yake. Ukiutafakari huu mstari, mtu wa Mungu, kuna jambo muhimu sana hapa ambalo Mungu anasema na wale wamtumainio, na ninatamani utafakari pamoja na mimi kwa makini sana. Ona alichosema. Anasema yule anayemtumaini Mungu amebarikiwa. Na baraka anayoizungumza hapa, anasema hivi, huyo mtu anafananishwa na mti uliopandwa kando ya mto, alafu huu mti ukapeleka mizizi yake katika maji. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huu mti hautegemei mazingira ya nje ili kupata maji ya kuweza kuendelea kuishi. Sio sawa na miti mingine. Ni hivi, iko miti mingi sana, lakini huu mti wenyewe umepandwa kando ya mto na mizizi yake inapata maji kutoka kwenye mto. Kwa hiyo yale mazingira ya kawaida ya kuufanya huu mti uweze kuendelea kama miti mingine, yani mazingira ya mvua, yale mazingira ya unyevu ambayo yanategemea mazingira yaliyozunguka, kipindi cha vuli, kipindi cha masika, ikapatikana maji mengi, mvua zikanyesha, mti ukaneemeka kama ilivyo miti mingine. Sasa anasema hivi, mti huu unaweza ukapita kwenye kipindi cha kiangazi, kipindi cha hari. Maana yake ni kwamba kuna nyakati ambazo mti huu utapita kwenye mazingira magumu pamoja na miti mingine yote. Lakini tofauti yake ni nini? Anasema umepeleka mizizi yake katika mto. Kwa hiyo unapata maji katika mto. Na pale inapotokea kiangazi, mti huu hauna hofu kwa sababu majani yake yataendelea kuwa mabichi. Anaposema majani yake yataendelea kuwa mabichi, maana yake ni kwamba hautegemei kuishi kwake kutegemea mazingira wanayopitia. Kumbuka uko kwenye nyakati za hari. Lakini pia akaongezea kitu kingine muhimu sana, akasema hivi, angalia sehemu ya B, akasema hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua. Kwa hiyo kumbe kuna kipindi cha mvua ambao huu mti utapitia na kuna kipindi cha kukosa mvua ambao huu mti utapitia. Sasa anasema hivi, wale wanaomtumaini Mungu wanafananishwa na huu mti, kwamba hata kama utapita kwenye kipindi cha watu wengine wote wanahangaika, watu wengine wote wanapata tabu, wanaona kwamba hakuna tena mafanikio, wanaona kwamba hakuna tena namna ya kusonga mbele. Inawezekana labda wewe ni mwanafunzi, mmeingia kwenye chumba cha mtihani, darasa zima mnatoka mnalalamika, mnasema haiwezekani tena kufaulu, mazingira tuliyowekewa yamekuwa ni magumu sana. Kumbuka mtu wa Mungu, wewe unafananishwa na mti uliopandwa kando ya mto, kwamba wewe hutegemei mazingira ya nje kufanikiwa, hautegemei mazingira yanayokuzunguka kufanikiwa, bali mafanikio yako yamejengwa katika Mungu unayemtumaini. Hata kama utapita kwenye kipindi kigumu, hautaona hofu, hautahangaika, bali unaye Mungu aliyesimama pamoja na wewe. Inawezekana uko kwenye ajira na ofisini kwenu kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanakutia hofu. Inawezekana mmepita kwenye kipindi kirefu hamjalipwa ujira wenu, mnapita kwenye mazingira magumu sana. Sikiliza mtu wa Mungu, usiondoe tumaini lako kwa Mungu. Wewe unafananishwa na mtu na mti uliopandwa kando ya mto, kwamba hautegemei mazingira yanayokuzunguka. Yupo Mungu unayemtumaini. Hebu endelea kusimama na Mungu unayemtumaini. Usimwache huyo Mungu, usitafute njia mbadala ili kuvuka kwenye changamoto unayopita.
Usitafute namna nyingine itakayokuondoa katika Mungu unayemtumaini. Ninakutia moyo leo, mtu wa Mungu, usiache, usiache, usirudi nyuma. Simama na Mungu hata kama mazingira unayopita ni magumu na hamuoni namna ya kuvuka. Baki na Mungu, usimwache, maana wanaomtumaini Mungu ni sawa kabisa, ni sawa kabisa na mti uliopandwa kando ya mto. Mungu anawabariki wanaomtumaini. Mungu akubariki sana. Tutaendelea sehemu ya 16. Hebu ngoja leo tuishie hapa. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu uliye mwaminifu. Tazama watoto wako Bwana, sikia maombi yao katika jina la Yesu Kristo. Washike kwa mkono wako wa kuume, ukiwavusha katika yale wanayoyapitia kwa ajili ya utukufu wako. Amen. Mungu akubariki sana. Tutaendelea tena sehemu ya 16. Washirikishe na wengine. Amen.